Leo nimetumiwa video na moja ya ikhwa ya muonesha Dr. Sule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu, hapa tupo katikati ya msitu. Nyuma yangu kuna mti mkubwa. Hii ni katika miti ya asili, miti ambayo wanaishi viumbe wanaoishi maporini. Ni moja kati ya miti wanaoishi viumbe wakubwa wanaoishi maporini. Hapa tupo katika dua maalum, dua maalum ya kafara ya kuvuta mali aina ya madini, yani kafara ya kuvuta madini katika shamba la madini. Kuna baadhi ya watu wanadhani unaweza tu ukachimba madini na ukafanikiwa. Si kweli. Kila kitu kina utaratibu wake. Hata kupata mtoto ziko process, hata kupata digrii zipo process, hata kupata kazi zipo process, na unapotafuta maisha pia zipo process. Hapa nipo DRC nchini Kongo, katika mji wa Lubumbashi, na hapa nipo kwenye shamba la madini, na tunakwenda kufanya dua maalum, maombi maalum kwa ajili ya kuwataka viumbe wa eneo hili wanaotawala katika eneo hili waweze kuruhusu upatikanaji wa madini katika eneo hili. Ndio maana mbele yangu unaona pamoja na vitabu mbalimbali vya dua tulivyo navyo hivi hapa, lakini achilia mbali tuna zawadi kwa ajili ya viumbe wa asili. Hapa tuna tikiti maji, hapa tuna vyakula vya ngano, tuna maapple, tuna asali, tuna maziwa, tuna tende, tuna sukari. Hivi vyote vimewekwa hapa kwa lengo moja tu la kukabidhi viumbe watawala katika eneo hili waturuhusu tunapochimba eneo hili, kila mali ya eneo hili iwe karibu na huyu anayemiliki eneo hili. Hizi ndio prosesi za kufanikiwa, hizi ndio prosesi za kupata maisha, hizi ndio prosesi za kufungua madini. Wewe unatoka tu na bilioni zako za fedha, unakwenda Mererani kuchimba, unakwenda labda Mbeya kuchimba, unakwenda labda wapi kuchimba, eti unahisi utafanikiwa. Usijidanganye. Utaratibu wa kutafuta madini lazima uungane na viumbe wa eneo husika ili wakupe ruksa, kwa sababu majini wana kanuni moja na wana kawaida moja. Unaweza kuchimba hapa shimo ukawa unauona mkondo wa madini, na majini wakagundua au mizimu wakagundua kwamba katika eneo hilo unalochimba wao utapata mali, wana uwezo wa kuihamisha hapo wakaiweka mahali pengine, na wewe ukachimba pale usipate chochote. Hilo linakuwepo katika madini au katika migodi, hilo linatokea. Mashine inakuja inapima juu, unaona kabisa kwamba madini yapo, unaingiza mashine pale, unachimba, lakini madini huwezi kukutana nayo. Kwa nini? Kwa sababu marohani pamoja na mizimu, majini ya asili yana uwezo wa kuhamisha madini kutoka eneo na kwenda kuyaficha katika eneo jingine. Ili upate hilo, lazima uwe na utaratibu wa kuzungumza na viumbe vya hapo na kufanya nao makubaliano ili wakuruhusu hiyo mali ipatikane. Na huu si ushirikina, kwa sababu wewe huwaombi wao, wewe unakwenda kutaka makubaliano. Hata unapotaka kununua kitu kwa asiye Muislamu, uko utaratibu wa makubaliano, ndio anakuuzia kinakuwa cha kwako. Na unapotaka madini lazima ukubaliane ima na mizimu ama na majini wanaoishi eneo hilo, kwa kuruhusu wao wape sadaka zao, wape vyakula vyao, na wao wakuruhusu mali zao uzimiliki. Sasa hii ni kazi kubwa inatakiwa ifanywe kitaalamu. Kama huna mtu wa kufanyia jambo hili kitaalamu, utapoteza mabilioni ya pesa na hutofanikiwa katika madini, kwa sababu katika kazi saba zinazowafanya watu wanakufa maskini, uchimbaji wa madini upo.
Huwa anasema kwamba yupo zake Kongo, nipo zangu Kongo hapa kuja kutafuta madini kadha kadha kama hivi, lakini tumekuja hapa, tumekuja kwa, akaonyesha kwamba upo porini, ile sehemu ambayo kakae ni porini. Tumekaa hapa na tumekusudia kuja kutafuta utajiri, kwa sababu yani kama maneno kama haya ambayo Yaonyesha kwamba kaenda kule kwa lengo la kidunia. Kwa hiyo licha ya kwamba tumekuja na vitabu vya kuomba maombi, lakini pia tumekuja na sadaka hapa kutaka kuwapa hawa ambao ni wenye kulimiliki ili eneo, wakubwa wa ili eneo, wakubwa wa ili eneo, ili wao watu, yani kwa maana wawape zile mali ambazo ziko pale. Wakubwa wa ile eneo, swali la kimsingi sana ni yule rais wa Kongo au yule kiongozi wa Kongo au ni wale wachawi wa pale. Kuna mambo ambayo ukiona kabisa, yani katika ile video kuna mambo kabisa ukiyaona ni ya kishirikina yale kabisa wazi wazi. Alafu yashangaa kuona watu waghurika na kusema kwamba wale watu wana elimu. Wana elimu gani wale? Wapeleka watu kwenye ushirikina. Watu hata kusoma Qur'ani hawajui. Kusoma Qur'ani mtihani pia, alafu wapeleka watu kwenye ushirikina. Sasa hapo hapo afanya kusema kwamba tuwape sadaka, alafu pia akasema kwamba tutasoma dua ya kafara. Alikufundisha mtume gani hiyo dua? Dr. Sule, dua ya kafara. Kwamba hii ni dua ya kafara. Mambo yale ni ya kishirikina, sio sawa. Na miaka ya nyuma nakumbuka moja kati ya watu ambao ni sasa hivi ni watu wa karibu sana na mimi, miaka ya nyuma enzi hizo nsufi, eleza kabisa kunitajia katika watu ambao walitutapeli sana, akamtaja kwa jina kabisa fulani. Kama pia tunamuongelea hapa kwamba katika hawa ambao walitutapeli sana ni yule. Sasa wanatakiwa watu wawe waadilifu, wawe waadilifu. Yaani kama wewe wajua masala yako huko, masala yako ya kidunia, usianasibisha na dini kisha ukawavutia watu kwenye ushirikina. Wanawapeleka watu katika ushirikina ambao wajulikana juu ya nini? Juu ya uharamu wake kupitia aya za Qur'ani wazi wazi. Sasa sio mambo ya sawa. Na pia hivyo hivyo ni watu wangapi ambao wameingia kwenye ushirikina kwa sababu ya watu kama wale? Watu wangapi? Watu chungu mzima. Na pia bali wao wao, yani yudafi'u ba'dhum an ba'd, wanateteana baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Kwa sababu huyu alishawahi kuongea mambo ambayo yanatetea ushirikina wazi wazi kuhusu masala ya kuendesha mara majini kadha, wazi wazi kwamba mwenzetu ana pete ya muongezea power. Hiyo aliyokuwa nayo mtume ambayo kaivaa haikuthibiti kwamba ilikuwa ikimuongezea power, lakini aliyokuwa nayo yeye yamuongezea power, kwa maana ana akili sana kuliko hata mtume, yani aliyadhu billah. Haya mambo sio ya sawa. Wale wanapeleka watu katika ushirikina wazi wazi, kwamba nimekuja hapa nisome dua ya kafara. Kakufundisha nani dua hiyo ya kafara? Dua ya kafara hiyo. Na isitoshe watoa sadaka wewe kwa viongozi wa ile eneo wakuletee mali. Hivi tukisema kwamba ni viongozi wa nchi uwape wao kafara alafu wakupe mali, yaingia akilini? Bali nini kama sio majini ambao wanakusudia kuwapelekea hiyo sadaka yake? Nani kama sio hao? Ni majini. Na kama ni majini, tukihukumia kwamba ni kichinjwa ambacho atakitoa, mfano Mtume kasemaje? Laana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah kamlaani yule ambaye atachinja kwa ajili ya asiyekuwa nani? Allah. Na pia kujikurubisha julikana kwamba kwa asiyekuwa Allah, kwa lengo la kwamba akupe kitu fulani kwa mfumo kama aliyosema yeye Dr. Sule, ni haramu, bali ni kufrun. Na pia tumeona wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqan. Hii hali ndiyo ilikuwa ipo toka mwanzo, na tumeona kwenye hichi kitabu Tauhidi ambacho tunasoma hapa na kwenye milango iliyotangulia nyuma, ile mambo sio ya sawa, sio ya sawa kabisa, kwa sababu wanapelekea watu kwenye ushirikina, na hili jambo ni la dini na la haribu itikadi za watu. Kwa hiyo mtu afunga misafara huko enda mji wa watu kabisa kwa lengo la kufanya ushirikina, afunga msafara kabisa mtu, alafu pia kwa fasila dini. Na hichi ndio hatari sana, sio kwamba aongee tu kwamba ile jambo kwamba ni makosa, lakini pia kwa vazi la dini, na ndio mbaya zaidi. Hili jambo ni hatari kuliko kwamba ingelifanya wazi wazi kwamba huu ni ushirikina, lakini kwa vazi la dini ni makosa, hili jambo ni makosa, sio sawa.
Na kilichokuwa chapelekea mambo kama haya yaongelewe si kuhusu wao, kwa sababu wao washanasihiwa mara chungu mzima, bali kuna jamii ambayo yaghurika na wale. Hawa ndo wanaopelekea mpaka tuongee mambo kama haya, kughurika na wale kwamba wale watu wana elimu. Mtu afanya kuambia kwamba wale wamesoma dini na dunia, hiyo dunia haya tumkubalie huyu mtu kwamba kaisoma dini ipi aliyosoma, dini ipi? Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasuli wa ulim minkum, dini ipi? Ikiwa haya mtu asoma hivi, alafu dini ipi ambayo kasoma? Mtihani yani sio sawa na mambo mengine ambayo yanafanywa ya kuonesha wazi wazi kwamba hao watu wapelekea watu kwenye ushirikina. Bali pia hii tabaka ni kubwa ya watu wa sampuli hii, ikiwemo mtu mmoja aitwaye Sheikh Firdausi au Sharif Firdausi, wallahu alam usahihi wa jina lake, Sheikh Firdausi au Sharif Firdausi. Mimi binafsi naona uzito mtu kama yule kumuita shekhe. Shekhe, Suratu Al-Ikhlasi kusoma shida shida. Ndio maana moja kati ya waongeaji alishawahi kumradi akamwambia hivi, wasema wewe wasoma Qur'ani, isome tukusikie. Wajana maji ambayo umeyasomea Qur'ani kwa wanavyodai, soma tukusikie hiyo Qur'ani ambayo waisoma. Wana uongo. Alafu pia mambo mengi sana hivi, kama kweli ni dawa kwamba ni maji sawa, tuwakubalie sawa. Haya, mbona yale maji mwatia rangi, ile rangi nayo ndua, kwa mafanya watu hawana akili yani. Alafu ndua ina bei, kuna maji 5,000 10,000, kwa dua zina bei pia. Utapeli tu hivi hivi yani kwa vazi la dini. Ile yote tunaona kwamba yale yanaingia kwenye hukumu ya nini? Ushirikina. Hayaepukani na hayo. Wengine wakasema, mimi sijatolea mfano wazi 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 kuhusu wale waliokuja hapa Msakangoto, kwamba mtu afanya kusema kwamba hapa mimi niliona wachawi jana na walinifuata kwamba nsiongelee nini, nsiongelee haya ninayoongelea niache. Yeye yupo wapi? Mikanjuni, maana yasemekana kwamba alikuwa akilala Mikanjuni, lakini kwa maana kuwa halali Msakangoto kabisa, uhakika halali Msakangoto, kama Mikanjuni, Mwakidila, Mwagojoni, wapi, Allahu aalam. Huko alipo huko asema aliona wachawi waliokuwa Msakangoto. Alitega kamera hapa au vipi? Kulikuwa na CCTV kamera pale uwanjani pale, hazikuwepo. Yeye alionaje kama sio huu ukuhani na uarafu huu? Kama sio huo, mambo sio ya sawa haya. Sasa kwa hiyo watu wasighurike na maneno ya kama wale, lakini Dr. Sule ule ni uongo tu, utapeli, hakuna jingine. Na afanya kusema kwamba wazi wazi kwamba kwa sababu kuna watu wao huenda watakaoendeza sehemu wakachimbe tu madini yani, lakini ana njia zake, lazima upite hizo njia ndio utapata utajiri. Subhanallah, wanatupotezea muda. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Naturukuhu wa mithlahu ma'ahu